Karibuni sana, karibuni Fukuchani katika maeneo ya kihistoria. Kwa jina naitwa Haji Yahya Omar, ni miongoni mwa vijana ambao tunashughulikia katika maeneo ya historia katika kijiji chetu cha Fukuchani. Na kama tulivyoambiwa kwamba katika maeneo haya ya kihistoria Fukuchani tumetawaliwa na Wareno. Wareno waliingia Fukuchani mnamo karne ya 15 hadi ya 16. Na Wareno hawa waliweza kujenga au kuweka miji miwili. Huku kaskazini tunasema miji miwili ni sawa na vitongoji viwili. Waliweka mji wa mwanzo Fukuchani Skuli, lakini vile vile wakaweka mji wa pili Fukuchani Mvuleni. Na katika hii sehemu ya Fukuchani Skuli kuna maeneo mawili ya kihistoria ni makubwa. Eneo la mwanzo kuna kaburi la mtu mrefu ambaye alizikwa kipindi hicho katika karne hiyo ya 15, lakini vile vile kuna gofu au jumba la Wareno au tunasema ngome ya Wareno ambayo ilijengwa katika kipindi hicho hicho. Na eneo la pili ambako tutaenda inshallah upande wa pili kuna pango kubwa, ni pango la maajabu, na pango hilo lina maji ndani yake. Hapa tutaanzia kuanza katika sehemu ya kwenye, tutaanzia sehemu ya kaburi. Baada ya kaburi tutaelekea sehemu nyingine. Karibuni sana. Karibuni katika eneo la makaburini. Hapa tulipo ni sehemu ya Mavani, na sehemu hii una urefu wa kilomita 2 kutoka sehemu ya bandari hadi sehemu ya vyuo vya skuli. Eneo lote hili ni eneo la makaburi na mna makaburi makubwa tu, na makaburi hayo yanasadikiwa kwamba ameanza na futi 6, lakini hili ni kaburi kubwa lao katika makaburi hayo lina futi 10. Huyu alikuwa ni kiongozi, yani ni supervisor katika kipindi hicho cha Wareno ambacho alichotawala hapa Fukuchani, na alikuwa anawasimamia wale malokal pamoja na wale Wareno wenyewe. Na kihistoria inasema kwamba huyu walikuwa na uhusiano hata na Tumbatu Jongowe, kwa sababu Tumbatu Jongowe vile vile kuna ngome ya Wareno ukienda upande ule kule wa Tumbatu. Na mtu huyu alikuwa ni mtu maalum, na maanisha kwamba ni mtu huyu alikuwa sio mtu wa kawaida, kwa sababu alipata baraka hata kwa Mwenyezi Mungu. Alibarikiwa huyu, alikuwa na uwezo wa kutafsiri sauti mpaka za ndege na akatoa tafsiri yake halisi. Lakini vile vile alikuwa na hisia kali, akilibashiri jambo au akitabiri jambo, jambo lile linaelekea katika mwelekeo ule ule ambao aliosema yeye. Alifanya makubwa, makarama makubwa, kama vile aliweza kuwachimbia wanakijiji kisima cha mwanzo. Kisima hicho kinaitwa ni Tundunguruwe, kwa sababu hilo eneo ilikuwa linaishi sana nguruwe. Lakini vile vile aliwajengea msikiti mdogo, lakini ni msikiti wa mwanzo kujengwa kwa mawe. Msikiti huo ulijengwa Kisakakana, Matemwe Muyuni chini huko huko msikiti huo. Lakini vile vile huyu alikuwa na chombo kimoja kinaitwa mtepe, ni chombo maalum au ni chombo special. Wakitoka Fukuchani waende zao wapi? Huku Tumbatu Jongowe kusafiri. Akisema tusisafiri basi watu wasisafiri, akisema safirini watu wanasafiri, kwa sababu kile kichwa chake kilikuwa kinaona mbali. Na huyu alijenga miji miwili kama nilivyoambia mwanzo. Mji wa mwanzo uko hapa Fukuchani Pwani, yani Fukuchani Skuli, na mji wa pili ambako ni senta kuu ni iko Fukuchani Mvuleni, ambako huko Fukuchani Mvuleni aliweza kulihifadhi mpaka ilo pango tunalisikia, pango la maji ambalo lina maajabu ndani yake, alihoji yeye. Na mwili wake tunaambiwa kwamba ilikuwa ni mkubwa na kashiba, lakini vile vile ana manyoa, au sisi watu wa kaskazini huku tunasema yale malaika. Ana malaika mengi kama vile sokwe, kima. Akitikishika ile akisheki hivi mwili wake, basi mtu huwezi kumchanganya kwa macho, unahofia kutokana na ile umbile lake alivyokuwa zamani. Karibuni sana. Hapa wanataka kuweka museum school hapa Fukuchani Pwani. Watapoleta vitu vyao vya kikale vya museum, na jambo hilo process watalifanyia kazi mpaka kwenye kaburi. Kwa hiyo tunasubiria wao tu, lakini ujumbe tayari ushafika katika sehemu kuu.
Jina lake hujatutajia.
Alikuwa anaitwa ni Banja Faraji. Banja Faraji.
Banja jina la kwanza.
Faraji ni baba yake.
Ana watoto?
Kwa hapa hajapata mtoto Fukuchani.
Alioa
Hapa alikuja na mke wake, wanasema wenyewe.
Banja Faraji.
Ni Muhindi.
Huyu alikuwa kachanganya damu, sio Mfukuchani halisi. Walikuja naye wao, yani walikuja naye kutoka hizo safari zao, kwa sababu tunaambiwa hawa walifika mpaka Bagamoyo, Kilwa, Mombasa, katika hizo ruti zao, katika usafiri wao ndo wakaja naye hapa. Hakuwa Mfukuchani halisi. Huyu kihistoria wanasema wenyewe hapa walifika karne ya 15, Kihistoria inasemekana kwamba alikaa miaka 100 na kidogo. Hapo hatujafafanuliwa mpaka na ngapi.
Hapa Fukuchani.
Hapa Fukuchani miaka yote yani ilipopigwa toto isiyopungua miaka 100 na kidogo.
Kwa mwaka alokufa haujulikani.
Alipokufa alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Mpaka leo miaka waliokufa guarantee, yani uhalisi bado hatujaupata, isipokuwa tuchukulie miaka 100 na kidogo tu.
Mkewe alikuwa mrefu kama wewe.
Mkewe hakuwa mrefu kama yeye, kwa sababu kaburi lake la mkewe liko hapo velo, sio kubwa kama hili. Hili limepanda kimo sana sana.
Mfano kama lile
Waliofanya hivi ni toka kipindi hicho au ni watu wa makumbusho?
Waliofanya hivi tangu kipindi hicho, wao watu wa makumbusho wamekuja kuliona tu hili, sababu hili watu wa makumbusho hawajalifanyia chochote isipokuwa wao wameliona tu kaburi limebaki hivi hivi, na makaburi mengine yapo na vyo hajafanyiwa chochote, yako kama hivi.
ya watu warefu hivi.
Watu warefu, lakini hili limepanda.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.